Abi Barzata al-Aslami radiyallahu anhu qala
وعن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال:
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli al-asra
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي العصر،
thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina
ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة،
wash-shamsu hayya
والشمس حية،
wa kana yastahibbu an yuakhkhira al-isha
وكان يستحب أن يؤخر العشاء،
wa kana yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha
وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها،
wa kana yanfatilu min salati al-ghadat
وكان ينفتل من صلاة الغداة
hina ya'rifu ar-rajulu jalisa
حين يعرف الرجل جليسه،
wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'a
ويقرأ ب60 إلى 100،
wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'a.
ويقرأ 60 إلى 100.
Muttafaqun alayhi.
متفق عليه.
Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Barza al-Aslami, Allah muiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimwendee, yusalli al-asra, akiswali salatul asri, thumma yarji'u ahaduna, kisha urudi mmoja wetu, ila rahlihi, nyumbani mwake, fi aqsa al-Madina, pembezoni mwa mji wa Madina, washamsu hayya, hali ya kuwa jua bado ni kali. Wa kana yastahibu an yuakhira al-isha, na alipendezeshwa, alipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchelewesha swala ya Isha, na alikuwa akipendezwa kuichelewesha swala ya Isha. Wa kana yakrahu an-nauma qablaha, na Mtume alichukia kulala mtu kabla ya Isha, wal haditha ba'daha, na kuzungumza baada ya Isha alichukia. Wa kana yanfatilu min salati al-ghadat, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiondoka kwenye swala ya alfajiri, hina yaarifu rajulu jalisahu, pale mtu anapomjua mwenziwe aliyokuwa pembeni. Wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'a, na alikuwa akisoma katika salatul fajri aya 60 mpaka 100 wakati mwingine, maana yake akirefusha swala ya alfajiri. Hii ni katika suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asra, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali al-asri, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi, kisha mmoja wetu urudi nyumbani kwake, fi aqsa al-Madina, pembezoni mwa Madina, washamsu hayya, hali ya kuwa jua bado ni kali. Maana yake ni kuonyesha kwamba inapotoka adhuhuri tu, muda huo huo nao alasiri imefanyaje? Imeingia. Jua bado lina makali makali yake. Mwanzo wakati wa alasiri jua bado lina makali makali yake, hajapungua hivyo, haifananishwi na wakati wa mwanzo wa dhuhuri, lakini bado jua lina makali. Angalia, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuonyesha kwamba alikuwa msikiti wake uko kama hapa, na pembezoni ya Madina labda ni Tangasisi mfano. Kwa hiyo wale wanaomaliza kuswali na Mtume wanaondoka msikitini wanarudi zao Tangasisi, aliyakuwa jua bado ni kali. Tumeelewana? Maana yake Mtume alikuwa akiswali mwanzo wa wakati, alikuwa akiswali mwanzo wa wakati kama tunavyoswali sisi. Tumeelewana? Kama tunavyoswali sisi, inapotoka adhuhuri labda inatoka kwenye saa 9:30 au na robo. Kwa hiyo ili kuiweka vizuri tuswali saa 10, bado jua lina makali makali. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya. Washamsu hayya, na jua likiwa bado ni kali. Wa kana yastahibu, na alikuwa Mtume akipenda an yuakhira al-isha, kuichelewesha swala ya Isha. Haiswali mwanzo wa wakati wake, bali anaichelewesha kidogo.
Na sisi pia inawezekana tuchelewesha, lakini sio sana. Wakati wa Isha unaingia mapema kabla ya saa 2 kamili. Tunaadhini na dakika ngapi? Saa 2 kamili sasa hivi. Tuna swali, wallahu aalam, lakini wakati umekuwa umeingia labda robo saa iliyopita kabla ya hapo, umeona? Lakini muda unaingia alafu watu wanaswali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiivuta sana wakati wa Isha, kama ambavyo tutaona huko mbele kwenye hadithi. Wa kana yakrahu nauma qablaha, na alikuwa akichukia kulala Mtume kabla ya swala ya Isha. Maana yake mtu ameswali magharibi alafu akajitia usingizini, jambo hili kwake yeye ilikuwa ni makruhu Mtume, na haipendezi mtu kabla ya Isha mtu kulala usingizi. Wal haditha ba'daha, na alikuwa akichukia mazungumzo baada ya Isha. Ushaswali lakini waanzisha vibaraza vingine misikitini au nje ya misikiti, mwangoja nini msopeleka haki za watu majumbani? Kwa hiyo Mtume alikuwa akiwaambia maswahaba, nendeni nendeni, hakuna mazungumzo tena. Mchana kutwa mmekimbia majumbani mwenu, basi baada ya Isha pia mwanzisha mabaraza mengine. Alikuwa akichukia hilo. Wa kana yanfatilu min salati alghadat, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka kutoka kwenye swala ya alfajiri, hina yaarifu rajulu jalisahu, pale mtu anapomjua mwenziwe aliokaa naye. Maana yake Mtume anaposwali alfajiri hakimbilii kurudi kwenye kulala nyumbani, uleta adhkari, uleta adhkari mpaka kumepambazuka, kila mmoja amuona mwenziwe. Sasa huyu niliokaa naye kumbe ni fulani, huyu niliokaa naye kumbe ni fulani. Hapo sasa ndipo Mtume alikuwa akiondoka. Tofauti na wengi, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, arudi tena kitandani. Mtume alikuwa hafanyi hivyo, haondoki kwenye swala ya alfajiri mpaka yaarifu rajulu jalisahu, mtu amjue mwenziwe aliyokaa naye beneti. Wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'a, na Mtume alikuwa akisoma katika salatu alfajiri aya 60 mpaka aya 100. Maana yake katika swala ambazo alikuwa akirefusha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala ya alfajiri. Imekuja katika baadhi ya riwaya kama ambavyo tutaona huko mbele, ilikuwa akipendelea kusoma kwenye salatu alfajiri surati Tur wa Turi wa kitabin mastur. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Ma yufidu alhadith, yanopewa faida na hadithi hii, awalan istihbabu salati al-asri, kupendezeshwa kuiswali salatu al-asri fi awwali waqtiha, mwanzo wa wakati wake. Ni sunna kuiswali salatu al-asri fi awwali waqtiha, mwanzo wa wakati wake. Maana yake adhuri inapoondoka tu, inapoingia la asri swaliwe. Na ndio maana Mtume alikuwa akifanya hivyo, anaswali jua bado lina makali, kuonyesha alikuwa akiswali mwanzo, kwa sababu wakati wa alasiri unaendelea mpaka kuzama, karibia na kuzama jua, lakini Mtume alikuwa akiswali jua bado lina makali, kuonyesha alikuwa akiswali mwanzo wa wakati wa alasiri. Hii ni sunna. Thaniyan, faida ya pili, istihbabu taakhiri al-isha, sunna ya kuichelewesha isha, kuichelewesha isha. Thalithan, faida ya tatu, karahatu naumi, kuchukizwa kulala kabla salati al-isha, kabla ya kuswali salatu al-isha. Rabian, faida ya nne, istihbabu tuli alqiraati fi salati as-subhi, sunna ya kurefusha kisomo katika swala ya alfajiri. Maimamu wengi kwenye misikiti yetu sunna hii imewapiga chenga. Waweza ukawa watia udhu na imamu ameshaanza kusoma surati al-Fatiha, basi mpaka yani umdiriki kabisa hata raka moja. Wewe watu bado mili na uchangamfu wa alfajiri, wametoka kulala, wasoma kul wallahu kwenye salatu alfajiri, wasoma ina ataina kwenye wallahi kuna maimamu wako hivyo, mtu asoma ina ataina kwenye salatu alfajiri na Lila fi Quraish ndio sura ndefu iliyosomwa hiyo. Sawa sasa. Wallahi bado mili imechangamka, maana ndio watu wametoka kulala. Piga kiraa watu wasikie maneno ya Allah. Leo ndio wasomea ina naam, ni maneno ya Allah, ina ataina, hatuyadharau, lakini Mtume hakusoma sura fupi kwenye salatu al-fajr. Alitaka kuwasikizisha watu vizuri kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu watu wana nashati, watu wana uchangamfu. Kwa hiyo ni sunna kurefusha kiraa katika salatu al-fajr. Naam, wallahu a'lam.